Mimi naitwa Vedastus Makene na ninatoka Avatech Communications. Kwanza huwa tunataka kujua ni kwa nini anahitaji na kwa matumizi gani hasa anahitaji hivyo vifaa. Kwa hiyo tunapokwenda kumfungia tunahakikisha kwamba amepata mafunzo yote ya kuweza kuvitumia kwa usahihi. Lakini vile vile kuna easy access control ili mtu asiwe na uwezo wa kupita moja kwa moja kuingia katika eneo fulani. Lakini pamoja na metal detection, kama mtu ana kifaa chochote ambacho hakiruhusiwi katika lile eneo, kwa hiyo anaweza kudetect na kuzuia. Kwa ujumla ni usalama hasa. Kwa mfano tukizungumzia kamera, lakini vile vile na alarm system. Kamera mtu anaweza kafanya monitoring hata anapokuwa mbali na nyumbani kwake, au kama ametoka ofisini bado pia anaweza kafanya monitoring. Lakini kwa alarm system mtu anaweza kapata alert, au kama yeye hayupo watu wa karibu wakapata alert kama kuna tukio lolote ambalo linakuwa limetokea. Kwa hiyo hii inasaidia kwamba hata kama kuna mtu anataka kufanya jambo lolote ambalo si sahihi, ile alama ikishatokea hataweza.
Naitwa Emmanuel Mosha. Sasa unajua unapoajiriwa kuna maswala ya zamani ulikuwa unaandika kwenye daftari, labda unaweza kuwa umechelewa kuja ofisini, na kama unalipwa kadri ulivyoingia muda ambao umefanya kazi. Sasa ukitumia mashini hawezi kuidanganya. Kama umeingia ofisini saa 2 na umetoka saa 11 itaonesha. Kwa hiyo mchango ni kwamba watu watakuwa wanalipwa mapato halali, wanalipwa hela halali kadri walivyofanya kazi.
Hello, my name is Chris. I work at Nordic Computers as the director. I think security is important. Even today we have a special visitor here at Hyatt. So the solutions use biometric or facial to allow someone entrance into a building or an office. And it can also be used for time and attendance to see when an employee arrives and when an employee leaves. And especially all these complex buildings that has a lot of people coming and going. It becomes more and more important as Tanzania develop to have the right security solutions available.